Kwenye ziara yetu katika mkoa huu wa Tabora tumeweza kutembelea maeneo tofauti tofauti. Tumetembelea katika eneo la Kaliua ambapo pale tumeweza kujionea shule ya wasichana ya bweni ya sayansi ambayo imejengwa kwa kutumia fedha nyingi, bilioni 4.1 zimeshushwa pale na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu inaweza kujengwa na wanafunzi kuweza kuanza kusoma katika shule hii. Lakini pia tumetembelea shule tofauti nyingine na kujionea miundombinu imara kabisa ambayo imetokana na uwekezaji mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumeweza kubaini baadhi ya maombi, na hasa maombi mengi yaliyojitokeza ni maombi ya kuongeza miundombinu ili shule hizo ziweze kupanda hadhi kutoka shule za kidato cha kwanza mpaka cha nne na kuingia sasa kuwa shule za kidato cha tano na cha sita. Lakini katika ziara yetu hii leo hii tunahitimisha ziara katika jimbo la Nzega mjini, na tumepita pia katika miradi mbalimbali ya shule, lakini kipekee kabisa tumefika katika shule ya wasichana ya Mwanzoli ambayo tunatambua jitihada za kipekee kabisa ambazo zimefanywa katika shule ile, kwanza na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha miundombinu ni mizuri na wasichana wale wanapata sehemu nzuri ya kuweza kusomea. Lakini pia tunatambua jitihada kubwa sana zinazofanywa na wananchi kwa wenyewe pia kukaa na kuamua kujitolea kuchangia kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wanapata mahitaji yao mbalimbali ikiwemo chakula. Lakini jitihada hizi hazijaishia kwa wananchi pekee, bali tumeona hata waheshimiwa wabunge na wenyewe wanaunga mkono jitihada hizi za kuhakikisha kwamba wanatoa mchango wao katika sekta hii ya elimu. Kwa mfano katika shule mojawapo katika jimbo hili la Nzega mjini, shule ya wasichana ya Mwanzoli, tumeona kwamba mheshimiwa mbunge anachangia milioni 40 kila mwaka kwa ajili ya wanafunzi 160 kama tu mchango wake kuhakikisha kwamba anaboresha au anaendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mamlaka za serikali za mitaa na zenyewe zina jukumu hapa la msingi la kufanya. Tusiache kwamba jukumu la msingi la kuendeleza miundombinu hii katika sekta ya elimu liwe ni jukumu tu la serikali kuu, bali jukumu la msingi ni la mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kuwakumbusha wakurugenzi wote katika halmashauri hizi waweze kuzingatia kutenga fedha katika mapato ya ndani, waweke katika mipango ya bajeti kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa wanaendeleza miundombinu katika sekta ya elimu. Sasa jukumu lao hili la msingi sasa na hizi jitihada zao zinazoonekana ndio baadaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokea sasa serikali kuu anakuja kushusha fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha miundombinu katika sekta ya elimu. Wasimamizi wote wa miradi hii ni lazima wafate miongozo ambayo inatolewa chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo siku hii tukiwa tunahitimisha ziara yetu katika mkoa wa Tabora, hayo ndio mambo ya msingi ya kuzingatia. Mamlaka zote za serikali za mitaa